To say, Lord, from the start, thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus. Nobody, Lord, but you.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwasalimie pia wale wanaotufuatilia kutoka mbali katika masafa ya redio tuliyonayo. Nyote Bwana wabariki. Niwaombe tusimame tuimbe wimbo 84. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, watu pia sifuni Baba, Mwana naye Roho. Basi tuombe. Mtakatifu Baba wetu uliye mwingi wa rehema, wana na binti zako tunakutolea shukurani kwa jinsi ambavyo umefanya kazi katika maeneo haya. Tumesikia ushuhuda mwema wa watu wako waliokuwa na kiu na ukweli, wakitaka nuru ya kuangazia njia zao. Tunakushukuru Baba mwema kwa sababu umewaongoza watumishi wako waliokuwa na nuru, na ukawaongoza ukawakutanisha na wale waliokuwa wanahitaji nuru. Jina lako litukuzwe. Matokeo ya kazi hii ndiyo mkutano huu tunaouona na ushuhuda huu tunaousikia. Utukufu na sifa vikurudilie wewe. Tunawasikia pia wanaotoa wito kwa ajili ya kutaka nuru, wanaosikiliza ujumbe huu kupitia redio. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kuangazia mioyo yao, nao ukawaweke tayari kwa ajili ya ufalme wako. Tunapoendelea kujifunza, Baba mwema, tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze sisi tunaonena na wote wanaosikiliza. Hayo ndiyo maombi yetu kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Happy Sabbath again. Tunaendelea pia kuwakaribisha na wale wanaotusikiliza wakiwa mbali. Majina yangu ni ndugu yenu, majina naitwa Kayogera Robert. Somo tunalokwenda kuwa nalo, tunakwenda kuzungumzia juu ya matengenezo kama ambavyo msimamizi wa vipindi amekwisha kuambia. Wapendwa, Mungu anataka watu injili ya matengenezo ihubiriwe, na haya ndiyo tunayokwenda kujifunza. Somo letu tutalipatia kichwa cha maneno kinaitwa IBADA INAYOMPENDEZA MUNGU. IBADA INAYOMPENDEZA MUNGU. Naomba ndugu yetu anayetusaidia kusoma ashike Biblia atusomee mafungu yafuatayo. Somo letu limejengwa juu ya kitabu cha Waebrania sura ya 12 na fungu la 28. Hapa maandiko yanasema maneno yafuatayo katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na fungu la 28.
Waebrania 12 fungu la 28.
Tusomee.
Biblia inasema hivi: Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, Na muwe na neema, ambaye kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Asante sana. Biblia inatuagiza ya kwamba tunapoabudu tumtolee Mungu ibada inayompendeza yeye. Tunaelewana?
Ndiyo.
Lengo kuu la injili hii ya matengenezo tunayoitangaza ni kuwaelekeza watu wa Mungu, kuwaelekeza wanaume na wanawake namna ya kumtolea Mungu ibada inayompendeza. Napenda niwaambie ya kwamba si kila ibada inampendeza Mungu. Naye Mungu anachokihitaji sio kumtolea ibada tu, bali Mungu anatuagiza tumtolee ibada inayompendeza yeye. Tumeelewana vizuri? Lengo kuu la injili hii ya matengenezo ni kuwaelekeza watu namna ya kumtolea Mungu ibada ile inayompendeza. Sasa swali linakuja, ni lini ibada inampendeza Mungu? Au ni lini watu wanaweza kumtolea Mungu ibada lakini Mungu asipendezwe nayo? Tunaelewana vizuri? Tunaposoma maandiko matakatifu, ibada huwa inampendeza Mungu pale inapokuwa imefanyika kama Mungu alivyoagiza ifanyike. Kuomba ni vizuri, lakini unapoomba kinyume au tofauti na Mungu alivyoagiza maombi yafanywe, utakuwa umetoa ibada, lakini ibada yako haitampendeza Mungu. Tunaelewana? Ubatizo ni mzuri, lakini unapobatizwa tofauti na Mungu alivyoagiza ubatizo ufanyike, utakuwa umetoa ibada, lakini ibada yako haitampendeza nani? Mungu. Ndiyo maana lengo kuu la ujumbe huu wa matengenezo ni kuwaelekeza watu namna ya kumtolea Mungu ibada inayompendeza. Nataka kutoa mifano miwili kabla ya kuingia vizuri katika somo hili la watu ambao wamemtolea Mungu ibada lakini Mungu asipendezwe na ibada waliomtolea. Tuko pamoja? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 tunasoma kisa cha Kaini na jinsi Kaini alivyokataliwa. Watu wengi hawajui kwa nini Kaini alikataliwa. Kaini hakukataliwa kwa sababu ya kumuua Habili, hapana, bali kukataliwa kwake ndiko kulikozaa matunda mpaka akamuua Habili. Tunaelewana vizuri? Mungu aliwaagiza Kaini na nduguye wamtolee ibada. Wote wawili hakuna aliyekataa. Wote wawili walisadiki kwamba Mungu anastahili kuabudiwa na kwamba Mungu anastahili kuheshimiwa. Wote wawili wakajenga madhabahu na wote wawili wakaenda kutafuta sadaka. Lakini kosa la Kaini, akafanya kilicho rahisi kwake badala ya kufanya alichoagizwa kifanye. Tunaelewana? Hilo ndilo kosa ambalo waabuduo wanaendelea kutenda mpaka leo. Watu wengi wanaabudu Mungu kadiri wanavyotaka wao badala ya kuabudu kadiri Mungu anavyotaka. Wanamwabudu Mungu kadiri inavyowapendeza wao badala ya kuabudu Mungu inavyompendeza Mungu. Ndiyo maana matengenezo yanahitajika. Mpaka hapo tuko pamoja? Kielelezo cha pili, mfano wa pili umeandikwa katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6. Kwa muda wenu mtasoma sura hiyo kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 9. Katika kitabu cha pili cha Samueli hicho tunasoma kisa cha kuuawa kwa mtu mmoja Anaitwa Uza. Uza aliuawa na mkono wa Mungu. Sio kwamba alikuwa ametenda vibaya, alikuwa ametenda mambo mema kwa njia mbaya. Wakati wa kuhamishwa sanduku ya agano la Bwana mlimokuwa amri za Mungu, ikitolewa sehemu ilipokuwa ikipelekwa kule Yerusalemu kwenye mji wa Daudi, kuna kosa lililofanyika ambalo waabuduo wa siku za leo wanaendelea kulifanya. Mnajua kisa kilikuwaje? Walichukua sanduku ya Bwana wakaiweka kwenye gari jipya wakasafirisha. Walipokuwa wanasafirisha gari, kwa sababu ilikuwa inavutwa na ng'ombe, ikafika sehemu gari ikatingishika. Huyu Uza akachukua mkono akwenda kushika sanduku isianguke. Nataka kuambia kwa hilo alikuwa amefanya vibaya. Alikuwa na nia njema tu, lakini akafanya makosa. Nataka kuwaelekeza kosa gani lilifanya Uza auliwe na Mungu. Wanaosoma spiritual prophecy, roho ya unabii, kitabu Wazee na Manabii, ukurasa 705 aya ya 2 inafafanua maneno yafuatayo. Hapa napenda niwasomee kidogo tu ili tuelewe vizuri ya kwamba tunapomtolea Mungu ibada sio kumtolea kadiri inavyotupendeza sisi, bali tunapaswa kumtolea Mungu ibada kadiri alivyoagiza yeye. Hebu tusome. Maandiko anasema hivi, kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 705 aya ya 2. Maandiko anasema hivi: The fate of Uzzah was a divine judgment upon the violation of a most expressed command. Pigo lililompata Uza ilikuwa ni adhabu ya Mungu kwa kuvunja agizo la Mungu lililo waziwazi. Agizo hilo lilikuwa ni nini? Mungu alikuwa ameagiza ya kwamba wanaposafirisha sanduku waibebe mabegani, lakini sio kwenye gari. Sasa yeye kama msimamizi wa shughuli hiyo akafanya makosa kidogo tu, badala ya kubeba sanduku mabegani wakaweka kwenye gari. Lakini tuko pamoja?
Ndio.
Hilo tu, Mungu akakasirika mpaka akamuua. Nini linatufundisha nini jambo hili? Kama Mungu ameagiza kwamba waabuduo wanastahili kuabudu siku ya Sabato, ukiabudu Jumapili, si shetani utakuwa unaabudu, utakuwa unaabudu Mungu wa mbinguni, lakini kwa njia mbaya tofauti na Mungu alivyoagiza ufanyeje?
Umfanye.
Utakuwa unafanya sanduku, utakuwa unafanya kosa lile lile la kubeba sanduku kwenye gari badala ya kubeba kwenye mabega.
Amen.
Ndio walio wengi unaweza ukawa na nia njema ya kuabudu, lakini mambo ukiyafanya tofauti na Mungu alivyoagiza, basi umekwenda. Na mnajua nini kilimfanyia Uza kufanya kosa hilo? Kulikuwepo wakati sanduku ya Mungu ilitekwa matekwa ikapelekwa huko Ufilistiani. Wafilisti wakashangilia kwamba Mungu wao amemshinda Mungu wa Israeli. Ili Mungu kuonyesha ukuu wake, akataka kuwafundisha kwamba sanduku imetekwa nyara si kwa sababu Mungu wa Israeli amekuwa mdhaifu, bali kwa sababu ya makosa watu wake walioyafanya.
Ndio.
Lakini bado sanduku ilikuwa na nguvu za kuwashinda.
Amen.
Ikawaje sasa? Walipoipeleka kwenye hekalu la Dagoni, kesho yake walikuta Dagoni imeanguka na imekatika vipande viwili. Wakasema haya ni makuu. Sasa wakaihamisha wakapeleka kwenye mji mwingine. Kwenye mji mule walipopeleka, Mungu akafanya maajabu. Panya wakatokea.
Wakala chakula shambani, wakala chakula kwenye nyumba, hawakakula vitabu, wakakula mashuka, hawakakubakiza chochote.
We.
Hey, wakasema hii sanduku itatumaliza. Alafu pia wakapigwa na majipu, kila mtu tajiri kwa maskini anaugua jipu.
Hey.
Wakawaita waganga, wakaambia tufanye nini na sanduku hii? Tunaelewana wapendwa?
Vizuri sana.
Wakawaambia sasa, chukueni ng'ombe wawili ambao wananyonyesha asubuhi mapema, kabla vitoto havijanyonya na hawajakamuliwa, muwafungie gari, muweke ile sanduku. Mkiona ng'ombe wameenda na kuacha vitoto hawajanyonyesha, alafu wanaelekea Israeli, mtajua ya kwamba kumbe mapigo yanayowapata ni kwa sababu ya sanduku.
Haya.
Wakafanya hivyo, ng'ombe zikaelekea.
Basi.
Sasa Waisraeli wakadanganyika, wakasema kumbe Wafilisti wamesafirisha vizuri. Na wao wakati wa kusafirisha gari wakaiga ile namna Wafilisti walivyosafirisha sanduku kwenye gari, wakakiuka agizo Mungu aliyokuwa amewapatia. Siku ya leo, hebu niwaulize, kubeba sanduku au kwenye mabega na kubeba kwenye gari, kilicho maridadi ni kipi?
Mabega na kwenye gari. Gari ndio nzuri.
Si gari, si ndio usafirishaji maridadi? Alafu rais hawachoki. Kwa hiyo Mungu hataki mumwabudu kimaridadi, bali anataka tumwabudu kama alivyofanyaje,
Alivyoagiza. Amen.
kama Mungu alivyoagiza. Watu wengi wanasema kumbe hata hamuna hekalu, hata hamuna jengo zuri, sisi kanisa letu lina tile, sijui nini, mmerogwa nini. Unaacha kanisa lenye tile, lenye viti vizuri, alafu nakwenda kuabudia chini ya mti. Hizo tairi ni lile gari la Wafilisti.
Kweli kabisa.
Hilo jengo lenye matairi ni lile gari la Wafilisti. Ukitaka kuabudu Mungu kwa mfumo huu umepotea. Sasa tuelekee mbele. Ujumbe huu wa matengenezo una nia ya kuelekeza watu kumtolea Mungu ibada kadiri Mungu alivyoagiza, ndivyo ibada mpendeze nani?
Mungu.
Mmoja wa watengenezaji alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Sikiliza kazi yake. Utatusomea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 fungu la 3 mpaka fungu la 5.
Kitabu na Isaya 43 mpaka 5 inasema hivi: sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima litashushwa.
Ndiyo.
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa.
Ndiyo.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Mumesikia vizuri wapendwa. Maandiko anasema Injili ya Yohana Mbatizaji kama mtengenezaji aliyetumwa na Mungu ilikuwa inasema, tengenezeni njia za Bwana, yanyosheni mapito yake Bwana. Ili inamaanisha nini? Njia za Bwana zilizopaswa kutengenezwa, mapito ya Bwana yaliyopaswa kunyoshwa yalimaanisha misingi ya imani iliyokuwa imekanyagwa, iliyokuwa imetupiliwa mbali. Enzi za Yohana Mbatizaji, sio kwamba watu walikuwa wameacha kwenda kanisani, sio kwamba watu walikuwa wameacha kuabudu, walikuwa bado wanaabudu, lakini juu ya misingi iliyovunjwa. Sasa Yohana kama mtengenezaji, kazi yake ilikuwa ni kuinua tena ile misingi ya imani iliyokuwa imevunjwa na kukanyagwa. Hebu sasa tuangazie shida zilizokuwepo wakati wa Yohana Mbatizaji. Kiingereza wanasema Reasons that necessitated reformation in the time of John. Sababu zilizofanya matengenezo yahitajike enzi za Yohana Mbatizaji. Sababu ya kwanza, makuhani walikuwa wametumia mamlaka yao ndivyo isivyo. Tunaelewana vizuri? Makuhani, viongozi wa dini, walimisuse mamlaka yao, walitumia mamlaka yao ndivyo isi, na hilo ndilo lililopo kwa sasa. Tusomee kitabu cha nabii Yeremia sura ya 5 fungu la 30 na fungu la 31.
Yeremia 5:30 na 31. Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Mumeliona hilo? Viongozi wa dini walitumia mamlaka yao ndivyo isivyo, mpaka nabii akasema jambo la ajabu na la kuchukiza limeonekana katika nchi, maana manabii wanatabiri uongo, alafu makuhani wanatawala kama wanavyotaka wao, alafu na washiriki wanapenda mambo yawe hivyo. Si ni shida? Manabii wanatabiri uongo. Hebu kwa watu ambao mnaenda makanisani, utabiri ulio makanisani, ninyi si mnashuhudia kwamba ni uongo?
Kweli.
Hakuna kitu wanakutabiria. Wanakutabiria nani anaroga duka yako ili usiwe tajiri. Mtoto akigonjeka wanasema sijui yule jirani yako anamroga. Hayo maono si ndio yako makanisani?
Ndio.
Alafu utabiri mwingine unaotabiriwa makanisani ni namna gani utakavyokuwa tajiri, ni namna gani wale wanaokuchekelea leo watakuja kukutolea heshima. Unabii huo upo au haupo?
Upo kabisa.
Ni namna gani watoto wako watakavyokuwa matajiri, ni namna gani utakavyoolewa na mwanaume tajiri. Yaani manabii ya uongo tu. Sasa hayo ndiyo yaliyokuwepo enzi za Yohana kama yalivyopo kwa sasa. Na kibaya zaidi, watu wa kawaida na wao walikuwa wameridhika na hali hiyo. Ndipo nabii akasema manabii wanatabiri uongo, makuhani wanatawala wanavyotaka wao, alafu na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Akasema mwishowe mtafanyaje? Ndiyo maana Yohana akasimama kama nabii kuja kutangaza na kukondemu mambo hayo. Tunaelewana?
Ndio.
Kosa la pili lililokuwepo enzi za nabii Yohana ambalo lilifanya matengenezo yahitajike, walipotosha tafasiri ya maandiko. Walipotosha nini?
Tafsiri ya maandiko.
Walipotosha tafasiri ya maandiko. Waliokuwepo jana, ndugu Benjamin alifundisha jambo hilo. Unabii ule uliotabiri kuja kwa Yesu mara ya kwanza akiwa maskini, akiwa mnyenyekevu, akiwa atapata mateso na kufa, unabii huo waliufunika. Alafu unabii uliotabiri marejeo ya Kristo mara ya pili katika utukufu, wao wakaufundisha kwamba ndio uliotangaza kuja kwake. Kwa hiyo taifa kwa kufundishwa ndivyo isivyo, kwa kufafanuliwa maandiko kinyume na hivi na mipango ya Mungu, wakatarajia Mwokozi mwenye utukufu. Yesu alipokuja akiwa mnyenyekevu, alipokuja mwenye shida, wakamkataa. Tunaelewana?
Vizuri, tunakufuata.
Kutafasiri vibaya maandiko kukaandalia taifa zima kumkataa Mwokozi wa ulimwengu alipokuja, na taifa zima likaangamia. Hali hiyo ndiyo ilivyo kwa sasa. Mnapoenda makanisani, Mafundisho ya Biblia yamefunikwa alafu na kuingiza mafundisho ya dini. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Vijana, tunasoma katika kitabu kinaitwa Christian Service ya kwamba God intended that Adventist youth should become his helping hand. Mungu alikusudia ya kwamba vijana wa Adventist wanaokubali ujumbe wa malaika watatu wangekuwa mkono wa Mungu utoao msaada, ili mgonjwa kanisani wao wapalilie mazao yake. Mama ambaye hana nyumba wamjengee nyumba.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Wamjengee nyumba. Yule ambaye ni maskini wamsaidie, watumie nguvu zao kwa ajili ya kuwa mkono wa Mungu uletao msaada, alafu watu watukuze Mungu kwa ajili ya matendo yao mema. Kanisa likawapotosha, wakaanzisha chama kinaitwa AY. Ndiyo?
Ndio.
Wakaanza kuwafundisha gwaridi ya kijeshi. Ndiyo?
Ndio.
Wakaanza kuwafundisha mambo ya ajabu ajabu, alafu wakabaki useless, wakawadivert kutoka kwenye ule mpango wa Mungu wa kwanza. Injili ya matengenezo ni kuelekeza kanisa ya kwamba linakoelekeza watu ni kuwapotosha na kuwarejesha kwenye ule mpango wa Mungu wa awali. Ndiyo sio? Hayo ndiyo injili ya matengenezo. Na enzi za Yohana ilikuwa ni hivyo. Maandiko walikuwa wameyatafasiri ndivyo isivyo. Hebu niwaonyeshe kanisa lilivyo. Unajua kwa sasa wako wenye dhambi wengi ambayo sio kwamba ni dhambi, wangefanya dhambi hiyo kama kanisa lingewafundisha vizuri, kama lisingelipotosha maandiko. Unajua Mungu ametoa vitabu vya kuongoza kanisa. Ndiyo? Kuna kitabu nuri inaitwa kitabu kinaitwa Message to Young People. Lakini hivyo vitabu vimeondolewa, kanisa wakaleta quarterly lessons. Mnazijua na huko zipo?
Zipo.
Quarterly lessons ni mtu anakaa anatunga fungu moja kwamba Waadventista wote kutoka Marekani kutoka mpaka Afrika wote watasoma fungu hilo. Makosa si makosa?
Makosa.
Badala ya vijana kufundishwa message to young people, wavae vizuri. Kwa sasa when it comes to dressing, yani napo katika jambo linalohusiana na mavazi, mnaona kuna tofauti ya kimavazi kati ya wanawake wa Adventist na wanawake wa dunia?
Hamna tofauti.
Ipo haipo?
Iko sawa kabisa, hakuna tofauti.
Kama wangelifundishwa ujumbe Mungu aliyokusudia wafundishwe, wasingekuwa wanavaa vile wanavaa. Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Kuna kitabu kinaitwa Adventist Home. Kina ujumbe familia ya Mwadventist. Tuko pamoja?
Ndio.
Kuna mashauri mengi kwa kina mama, mashauri mengi kwa kina baba. Badala ya kuwafundisha ujumbe huo Mungu aliokusudia familia za Waadventista wajifunze, wanawafundisha quarterly lessons. Kama wangewafundisha ujumbe ule Mungu aliyokusudia wajifunze, tusingeliona kuvunjika kwa ndoa hata miongoni mwa washiriki wa kanisa. Tusingeona wanaume Waadventista ambao wanawataliki wake zao na kuwawekea mitala. Tuko pamoja? Kosa lile dini ya Wayahudi lililokuwa imelifanya, to misinterpret the scripture, ndilo hilo Waadventista wa leo wamefanya, kuondoa message Mungu aliyotaka watu wake wapewe, na wao kubuni quarterly lessons mpaka watu hawajui chochote kuhusiana na roho ya unabii. Hayo yapo hayapo?
Yapo.
Sasa katika enzi za Yohana Mbatizaji, kosa la tatu lililosababisha matengenezo ya Yohana yahitajike.
Viongozi wa dini wakati huo walipuuzia jukumu Mungu, kazi Mungu aliyowapatia ya kuwashughulikia maskini, ya kuwashughulikia kina nani?
Maskini.
Tusomee kitabu cha Amosi sura ya 2 na fungu la 6.
Amosi 2 fungu la 6, Biblia inasema hivi: Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Israeli, naam, kwa manane, kwa manne sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wamewauza wenye haki kwa fedha na maskini kwa jozi ya viatu.
Ndiyo. Ndiyo. Just imagine. Tatu ya Israeli sitaondoa adhabu yao, maana wamewauza maskini kwa jozi la viatu. Ili inamaanisha nini? Nataka kuwauliza namna gani makuhani wa zamani walivyowauza maskini kwa jozi ya viatu? Mmewahi kujisikia jambo hilo, kujiuliza swali hilo? Sio kwamba walichukua mtu maskini na kupeleka sokoni ya kwamba nipatie viatu nikupatie maskini huyo, hapana. Bali sadaka Mungu alizoagiza waabuduo wamtolee kanisa, wamtolee Mungu. Ndipo sadaka hizi anazotolewa Mungu wapewe masikini. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Makuhani walinunua viatu, anapiga kiatu cha 200,000 anatembea, ndiyo anapiga kiatu cha 50,000, huku washiriki wake kuna yule anafukuzwa kwa sababu amekosa renti, analala nje kwenye barabara. Lakini ile sadaka ambaye angalau ingemlipia kwa miezi 5, ndipo na wale vijana waliomo kanisani wafyatue matofali, huyu maskini ajengewe hayo, kwa sababu hiyo kazi walikuwa wamekataa. Zile sadaka walinunua viatu, wakaishi maisha ya anasa, wakatembelea gari za kifahari. Tuko pamoja?
Ndio.
Alafu Mungu alipochungulia upana wa kosa hilo, akaona na kwamba kununua masikini kwa kiatu, hayo yapo ama hayapo?
Yapo.
Nataka mniambie, mnajua Yohana Mbatizaji alijulikana kwa kusema ukweli katika makanisa yote, hata SDA Church, si wote wanatoa zaka na sadaka?
Ndio. Kabisa.
Nani maskini hapa? Kuna watu wamemaliza miaka 20 kwenye kanisa la SDA, wengine miaka 10, na wengine kwenye makanisa mnakoabudia. Nani maskini mmewahi kuona anasaidiwa katika zaka? Yupo?
Hakuna kabisa.
Hapana.
Hakuna.
Na ikitokea hata kama watamsaidia, watasema washiriki mulete michango alafu tumchangie huyu.
Ehe.
Kwani wanaleta michango ya ziada ya nini na zaka ipo? Kumbe ile zaka ni ya kununua
Viatu na magari.
kama ilivyokuwa enzi za Nabii Amosi. Ndiyo au sio?
Ndio.
Hata watu wengi wamefungwa macho, na ndio maana Mungu katika rehema zake anataka injili ya matengenezo wafungue macho. Hata wengine wasema zaka ni ya injili. Hapa nyinyi wote bahati nzuri mmetoka sehemu mbalimbali walioko hapa. Katika imani na utendaji wa kanisa la SDA, mkituma mwinjilisti au pasta atoke Nakuru aje kuhubiri hapa Bungoma,
Inaletwa na zaka.
mnampatia fea au anachukua fea kwenye ile zaka anayolipwa?
Anachangiwa fea.
Sio kwamba anatumia ile zaka anayolipwa kutumia fea.
Anakuja kuombaomba.
Ninyi lazima mchangie pesa itakayofanyaje,
Kaya
Wala
itakayomleta.
hamutampa zaka ya sabato hiyo.
Aha, wala hata hamtamupa zaka ya sabato hiyo. Lazima mchange mchango pembeni utakayomleta, utakayomrudisha na bonus na itakayompendekeza.
eti na zawadi hiyo bonus.
Kwa nini hiyo zaka inafanya kazi gani?
Kununua viatu.
Ndiyo, hilo ndilo Amos alisema kwa makosa mawili ya Israeli, maana wamemuuza maskini kwa jozi la viatu. Tunaelewana wapendwa?
Ndio.
Mungu anataka watu wake wafunguke macho.
Amen.
Tumtolee Mungu ibada inayompendeza. Hebu niwaulize. Mnaweza mkaniuliza, sasa kama wanakula si ni kazi yao? Si sisi washiriki kazi yetu ni kutoa tu? Hapana. Kazi yenu si kutoa tu, bali mnapaswa kutoa kama Mungu alivyoagiza mtoe.
Mtoe.
Niwapatie mfano. Si wengi hapa mna watoto wanasoma shule?
Ndio.
Kama mtoto wako anasomea Nakuru, ndio? Alafu akaunti ya shule, wewe unalipa ada ya shule kwenye akaunti, alafu unakosea unaweka pesa kwenye akaunti ya shule ya Kisumu, mtoto atafukuzwa? Hatafukuzwa?
Atafukuzwa.
Atafukuzwa?
Anafukuzwa.
Sio kwamba hujalipa, bali umelipa pasipo penyewe, umekosea akaunti. Hata katika mambo ya zaka, waabuduo wa siku hizi wanakosea akaunti. Badala ya kupeana Mungu alipoagiza wapeane, wanapeana kule ambako Mungu hajawaagiza wafanyeje?
Wapeane.
Ndio maana injili ya matengenezo ni kuwaelekeza kwamba hapa parekebishwe. Enzi za mitume, za Yohana Mbatizaji walikuwa wamekataa jukumu Mungu alilowapea la kuwasaidia masikini.
Maskini.
Maskini. Ndio maana Yohana alipokuja kama mtengenezaji, wakamuuliza tufanye nini ili tupate kuokoka? Akawaambia primary condition, aliye na mavazi mawili mmoja apatie yule ambaye hana, na aliye na vyakula afanye vivyo hivyo. Injili kama hiyo mnaisikia makanisani wanaihubiri?
Hapana.
Badala ya kukuambia kwamba mpatie asiye na chakula, wanasema patia pasta, utabarikiwa, watumishi wa Mungu. Kweli mambo hayo ni kweli?
Hapana.
Ndio maana matengenezo yanahitajika. Kosa la nne lililokuwepo enzi za Yohana Mbatizaji lililosababisha matengenezo yahitajike, walipindisha maandiko kimakusudi ili kujitafutia faida. Kiingereza wanasema they misuse the scripture to serve their selfish interests. Walipotosha maandiko kimakusudi, alafu ili wafanye nini? Wajifaidi wenyewe. Hapa nataka kuwapatia mifano iliyopo kwa sasa, au nitakuja kuwasomea ilivyokuwa enzi ya Yohana, niwapatie kwanza mifano iliyopo kwa sasa. Katika kanisa la SDA kwa sasa kuna sadaka za aina ngapi? Kuna sadaka ya kawaida, kuna zaka na sadaka kuna ya makambi, kuna ya majengo, kuna ya usaidizi,
ya makambi,
Kuna ya shukrani,
kuna ya sabato hii na hii,
kuna siku ya pasta ya
Hizo aina za sadaka ambazo Mungu hakuziagiza, unapozitoa huu unamtolea nani? Unatii kanuni ya dini badala ya neno la nani?
La Mungu.
Na ujumbe wa matengenezo ni kufungua watu kwenye kanuni za dini ili watu watende Mungu alichoagiza. Mniruhusu kidogo nisome kidogo maneno haya. Hata Yesu mwenyewe matengenezo aliyoyafanya alikuwa ni ya aina hiyo. Tunasoma kitabu cha Desire of Ages, Desire of Ages, page 150. Msikilize maneno haya. Mpaka Yesu lilikuwa linamuuma akiona watu wanafuata maagizo ya dini badala ya kufuata neno la Mungu, na Yesu lilikuwa linamsumbua. Sikiliza maneno haya.
Maandiko anasema Desire of Ages page 150 paragraph 4, paragraph 3, samahani, inasema Jesus began the work of reformation by coming into close sympathy with humanity. Yesu alianza kazi ya matengenezo kwa kukaribiana na watu. While he showed the greatest reverence for the law of God, he rebuked the pretentious piety of the Pharisees and tried to free the people from the senseless laws that bound them. Ingawa alidhihirisha kicho kikubwa kwa amri za Mungu, lakini alikemea utakatifu wa kujifanya wa Mafarisayo na akajitahidi kuwafungua watu katika sheria ovyo za dini zilizokuwa zikiwafunga. Senseless rules that bound them. Kulikuwepo sheria za dini ovyo ambazo zilikuwa zinawafunga wa. Kwa hiyo watu wanatenda mapenzi ya dini, wao wanafikiri kwamba wanatenda mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Tunaelewana? Kwa sasa kwenda kuimba kwaya mpaka ununue uniform.
Kweli kabisa.
Not just buying uniform. Hata kuingia kwaya unatoa pesa ya kiingilio, Ya registration.
Registration.
Hivi nasema uongo au ndivyo ilivyo?
Ukweli.
Karama ya Mungu ya kuimba imo ndani yako, lakini ili wewe kuingia kwaya lazima ulipe registration fees. Uongo si uongo?
Ukweli.
Ndiyo maana matengenezo ni kufungua watu kwenye kamba hizo za dini ambazo zimewafunga. Kubatizwa lazima ulipie ile wanasema ni ya baptismal certificate. Kama hujalipa hubatizwi. Ndiyo au sio?
Yote ni ukweli baba.
Meza ya Bwana ikiandaliwa ni kuangalia ile michango ya dini, wale wote ambao hawajalipa, wanawaambia mnajua meza ya Bwana ni wiki kesho, na ukiwa na deni unajua ukaribii meza. Sasa lipa haraka haraka, mpaka watu wanalipishwa michango yote ya kikanisa ili wapate access ya kula meza ya Bwana. Mambo hayo ni udanganyifu. Lazima injili ya matengenezo irekebishe mambo hayo, watu wafunguliwe kutoka katika sheria za dini ovyo ambazo zimewafunga.
Amen.
Tunaelewana wapendwa?
Ndio.
Hata wakati wa Yohana Mbatizaji mambo yalikuwa ni hivyo. Walipotosha maandiko wakayatafasiri ndivyo isivyo to serve their selfish interests. Soma Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15.
Mathayo 15. Aya ngapi?
Utasoma kuanzia fungu la 2 mpaka fungu la 6.
Mathayo 15 fungu la 2 mpaka 6 inasema kwamba mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mkono walapo chakula. Akajibu akamwambia, mbona ninyi nanyi huyahalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. 5. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu. 6. Basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu.
Aha, mmesikia?
Ndio.
Napenda musikilize vizuri. Walikuwa wameweka maagizo ya dini ambayo hayana msingi kwenye maandiko, alafu yale yenye msingi wakawa wameyatupilia
mbali.
Sasa siku moja wakaja kwa Yesu, wanajifanya wanamrekebisha kwamba Yesu amepotea. Wakamwambia, aha, Mbona sasa wanafunzi wako wanakula bila kuweka mikono kwenye maji na kuhalifu mapokeo ya wazee? Yesu akawaambia, nyinyi wanafiki, nyinyi mbona mnaharibu maagizo ya nani?
Ya Mungu. Ya Mungu.
Maana Mungu ameagiza mheshimu baba na mama.
Ndio.
Agizo hili la namba 9 linalosema mheshimu baba na mama linaagiza kila mtu to provide for the necessities of the parents. Yaani kumaliza mahitaji ya wazazi wake, kukidhi mahitaji ya wazazi wake.
Kuyakizi.
Akasema sasa, mbona ninyi mnapotosha vijana? Mnawaambia ya kwamba kila amwambiaye mama au baba ya kwamba kile nilichopaswa kukusaidia nacho ni korban. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo hatakiwi kufanyaje? Kuheshimu baba na mama. Tuko pamoja?
Ndio.
Nataka nisome Roho ya Unabii, musikie tafasiri ya neno hili, japokuwa muda unakimbia. Kitabu kinaitwa Desire of Ages, page 396 paragraph 4. Msikilize kidogo maneno haya. Hawa watu walikuwa wanafundisha vijana na kuwapotosha ya kwamba hata kama baba hana kiato, hata kama mama hana chumvi, wewe leta kanisani. 396 paragraph 4. Na hilo ndilo linaloendelea katika dini za wakati huu. Maandiko anasema hivi, sikiliza tafasiri ya maneno hayo. They set aside the fifth commandment as of no consequence. Wayahudi, viongozi wa dini waliondoa amri ya tano kana kwamba haina maana. But they were very exact in carrying out traditions of their elders. Lakini walikuwa makini sana kushikilia desturi na mapokeo ya babu zao. Point, sikiliza. They taught the people that the devotion of their property to the temple was a duty more sacred than even supporting their parents. Walikuwa wanafanya semina na kufundisha watu ya kwamba kuleta michango ya kanisa ni jukumu lililo takatifu zaidi ya kuwasaidia wazazi wako. Mnasikia? Zaidi ya kuwasikia wazazi wako, kuwasaidia wazazi wako. And that however great the necessity, it was sacred to impart to father or mother any part of what had been thus consecrated. Na kwamba hata kama mama na baba wana uhitaji kiasi gani, ukiwapatia ile pesa uliyokusudia kuleta kwa kanisa, utakuwa umetenda dhambi isiyosamehewa.
Hey,
Mnasikia? Sacrilego. Sacrilege. Mnasikia kwamba hata kama wana uhitaji kiasi gani, wewe ukawapatia ile pesa uliyokuwa umekusudia kuleta kanisani, utakuwa umetenda dhambi isiyosamehewa. An undutiful child had only to pronounce the word korban over his property, thus devoting it to God, and he could retain it for his own use during his lifetime, and after his death, it was to be appropriated to the temple service. Kwa hiyo kijana asiyewatii wazazi alikuwa mali yake anasema hii ni korban, alafu anaitumia yeye anavyotaka maishani, akisha kufa inakuwa mali ya kanisa. Hayo mafundisho yalikuwepo. Ndiyo maana tunasema walipotosha maandiko ili kujitafutia faida
wenyewe.
Mungu alipoona akaona watu wote wataangamia mpaka alete matengenezo yarekebishe mambo.
Amen.
Yohana akasimama akafanya matengenezo. Mambo hayo yote mpaka sasa yapo katika makanisa yote, mambo hayo Ndiyo maana matengenezo yanahitajika.
yapo. Amen.
Matengenezo yanahitajika. Kwa kuwa dakika zinakimbia, hapa nataka niwaambie mambo ambayo yapo kwa sasa. Yani, the similar reformation is to be carried forward.
Matengenezo kama yaliyofanywa na Yohana lazima yafanywe kwa sasa siku hizi ili yarekebishe makosa yafuatayo. La kwanza, wapo watu wanaokana amri za Mungu, si ndio? Hilo ni pigo kubwa kwa watu wanaotaka kwenda mbinguni. Wapo watu wazuri wanaotaka kwenda mbinguni, lakini dini alimofikia walimfundisha kwamba the commandments of God are no longer binding, kwamba amri za Mungu hazina thamani tena. Lazima matengenezo yawasaidie kuwaonyesha ya kwamba amri za Mungu ni mojawapo wa nguzo ambako wokovu umejengwa. Hakuna atakayeokolewa bila kujali amri za Mungu.
Amen.
Jambo la pili, the violation of divine principles, uvunjifu wa misingi ya imani. Kuna misingi ya ibada ambayo Mungu ametupatia, ikiwa ni pamoja na maombi, ikiwa pamoja na ubatizo, ikiwa ni pamoja na ndoa na mengine mengi. Makanisa yamevunja hiyo misingi na watu wanachukua ndivyo wanavyotaka. Lazima matengenezo yaangazie kila kipengele cha ibada kwamba kinapaswa kufanyika vipi, ndipo watu wamtolee Mungu ibada inayompendeza.
Amen.
Wale ambao wanaabudu wakiwa wanasimama waambiwe ya kwamba Mungu ameagiza ya kwamba ibada inayompendeza ni kupiga magoti tunapomtolea dua zetu. Ndiyo, sio?
Ndio.
Jambo lingine ni kurejesha matumizi ya hazina ya kanisa. Kama tulivyosoma, Mungu aliagiza waabudu watoe zaka na sadaka, lakini sio wachungaji wa kule, sio wachungaji wanunue gari, bali ni ili maskini wapate kufanyaje?
Ndio. Saidiwa.
Kusaidiwa na neno la Mungu lipate kuenea. Lakini kwa sasa zaka na sadaka zinazotolewa makanisani hazihubiri Injili na wala haziwasaidie maskini. Nataka mtu ani challenge hapa, kama kuna wa SDA wanahubiri kwenye redio, waniambie kwamba hela wanayotumia kulipia redio inatoka kwenye zaka. Ni michango ya pembeni, zaka hawezi kuguswa.
Na shughuli za zaka ni wanapotosha sasa.
Shughuli ya zaka hata haijulikani, It remains a mystery.
Ni mradi mwingine.
Ni mshahara.
Yani inabaki kuwa fumbo. Hakuna mshirika anajua inatumia nini. Na si nisema ukweli?
Ndio.
Kila shughuli inayofanyika katika kazi za SDA lazima kuwepo michango yako pembeni. Zaka ni ya wakubwa, kwani Mungu ameagiza hivyo?
Hii mic wanafanya itaona.
Wapendwa, Mungu anataka tufunguliwe macho, tusiendelee kumtolea Mungu ibada kama ile ya Kaini.
Kisha nyuma.
Tusiendelee kumtolea Mungu ibada kadri tunavyotaka sisi, bali tumtolee Mungu ibada inayompendeza Inayompendeza Mungu.
Mungu.
La mwisho, kwa sababu muda hawezi kuturuhusu kuendelea zaidi ya hapa. Makuhani walilokuwa wamefanya, walikuwa wameondoa neno la Mungu na kuweka maagizo ya dini kuliongoza kanisa. Naomba tusomee kwenye Biblia kitabu cha pili cha Wafalme, ni cha pili ni cha kwanza. Wafalme wa pili, utasoma sura ya 19, sura ya 17 na mstari wa 19. Soma Kiswahili.
Kitabu
Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 17 na fungu la 19.
Wafalme wa pili
19:17.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: na kweli Wafalme wa pili 19:17.
Aha. 17:19.
Okay, 17.
17:19.
Asante. 17:19 inasema hivi: hata na watu wa Yuda hawakuyashika maagizo ya Bwana Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Israeli walizokuwa wamezifanya wenyewe.
Asante sana. Mmesikia?
Vizuri.
Watu wa Yuda Hawakufuata maagizo ya Bwana, bali walikwenda katika amri za Waisraeli walizokuwa wamezifanya wenyewe. Tena Kiswahili kinafanya ieleweke vizuri Yaani neno la Mungu lilikuwa limepata mke mwenza.
kabisa.
Hapa kuna neno la Mungu, amri za Mungu, na hapa kuna mke mwenza anaitwa amri za dini walizozifanya wenyewe. Sasa wakaacha kufuata amri za Mungu, wakafuata amri walizokuwa wamezifanya wenyewe.
Wenyewe.
Yeremia 2:13, tusomee ndugu yangu. Asante sana.
Yeremia 2:13, Biblia inasema hivi.
Jambo hili la kuacha amri za Mungu na kuweka zao wenyewe, Yeremia alilizungumza katika lugha ya kiunabii akasema,
kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima.
Ndiyo.
Wamejichimbia mabirika mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
Rumi ikaiga Wayahudi walivyopotoka, kama nabii Daniel alivyokuwa ametabiri kwamba wataiangusha kweli hata chini, ndipo wafanye wanavyotaka na kufanikiwa. Rumi ilipoingia ikaondoa Biblia, badala yake wakaleta kitabu kinaitwa Katekism. Ndiyo?
Ndiyo.
Hiyo katekism ikawa na sheria za dini walizozitunga wenyewe. Watu wakaachwa kufundishwa neno la Mungu, wakafundishwa sheria za dini, na watu wakawa watu wa dini badala ya kuwa watu wa Mungu. SDA ilipoingia na yenyewe ikaiga kile kile Wakatoliki walichokifanya, ikaweka neno la Mungu pembeni, ikaanzisha kitu kinaitwa church manual,
kanuni ya kanisa.
Kanuni ya kanisa. Kanuni ya kanisa ikaja na maelezo na mafundisho ya kanisa yanayopinga neno la Mungu, si ndio?
Ndio.
Kama ni kipawa, wakati neno la Mungu inasema kwamba kanisa liongozwe na vipawa, kanuni ikasema hakuna mtu atakuwa mchungaji katika SDA asipokuwa amemaliza chuo kikuu. Hata uwe na Roho Mtakatifu kiasi gani, Kwa mujibu wa sheria ya SDA iliyoletwa na kanuni za kanisa,
Awe na cheti.
Ndio.
Yaani uchungaji utaangalia kwa kioo, utaupata hata kama umejawa na Roho Mtakatifu kiasi gani, maana sheria walioiunda yenyewe inazuia kile Mungu alichokisema. Alafu kwa kumalizia, Ellen White nabii alikuwa amezungumzia hatari ya kuwa na ya kuweka kanuni ya kanisa, Maagizo ya kibinadamu ambayo kanisa limeunda lenyewe badala ya neno la Mungu.
Ndiyo, mwalimu.
Alisema kanisa likifanya hivyo linageuka kuwa Babeli, linageuka kuwa Babeli, alafu inakuwa na matokeo kama matano.
Babeli.
Napenda nisome quotation mbili katika kitabu kinaitwa Biography, One Biography, page 450, 454, paragraph 3 inasema hivi: A creed and the gifts stand in direct opposition to each other. Kanuni ya kanisa na vipawa vya roho ya unabii vinapingana ana kwa ana. Now what is our position as people? Sasa msimamo wetu kama kanisa ni nini? The Bible is our creed. Akasema Biblia ndiyo ipaswayo kuwa kanuni yetu. We reject everything in the form of human creed. Tunachukua Biblia na vipawa vya Roho, embracing the faith that thus said the Lord will teach us from time to time, ya kwamba ili neno kwamba ndivyo asemavyo Bwana ndilo litakalotuongoza wakati wote. And in this we take a position against the formation of a creed. Na kwa hili tunapinga kabisa Uanzishwaji na uletwaji wa kanuni ya kanisa. We are not taking one step in what we are doing toward becoming Babylon. Hatuwezi kusubutu kufanya chochote ambacho kitatufanya tuwe Babeli. Si unaona alikemea?
Kabisa.
Bahati mbaya, baada ya kufa kwake, 17 years after his death, miaka 17 baada ya kufa kwake, wa SDA wakaweka kanuni ya kanisa ambayo inabadilika kila miaka 5. Hiyo ndiyo imeharibu kanisa na kulifanya kuwa Babeli.
Poleni sana.
Na kanuni za kanisa popote katika dini yoyote ambalo linaiadopti inakuwa na matokeo mabaya matano ambayo yamezungumzwa katika kitabu hiki. Ndicho nasoma na kufikia mwisho. Maandiko yanasema, the first step of apostasy is to get up a creed. Hatua ya kwanza ya uasi wa kanisa ni kutengeneza kanuni ya kanisa. Mmesikia?
Ndio.
Telling us what we shall believe. Kanuni inayotuelekeza nini tupaswacho kuamini. The second is to make that creed a test of fellowship. Hatua ya pili ya uasi ni kufanya kanuni hiyo kuwa kipimo cha ufuasi. Aha, the third is to try members by that creed. Hatua ya tatu ya uasi ni kufanya kanuni hiyo kuwa ndiyo ya kuwapima na kuwajaribu washiriki, kwamba kuwahukumu kwamba alilolifanya. Mfano, hapa nikiwainua, wapo watu wengi ambao wamefukuzwa kanisani kwa sababu ya kupiga magoti wakiwa wanaomba. Kwa kupiga magoti katika maombi hawajakosea Biblia, bali wamekosea kanuni. Ndiyo, sio?
Ndio.
Ehe. The fourth is to denounce as heretics those who do not believe in that creed. Hatua ya nne ya uasi ni kuwakemea wasioamini kanuni na kuwataja kuwa waasi. Huku si kuna wetu wanaitwa offshoots, just because wanakataa kanuni na kusimama kwenye Biblia. And the fifth is to commence persecution against such. Na hatua ya tano ni kuanza kuwatesa wale wanaopinga kanuni. Wapendwa, hebu tufikie mwisho. Matengenezo yanahitajika, na matengenezo ni huu ujumbe tunaowatangazia. Nia yake ni kuwaelekeza watu wa Mungu kumtolea ibada inayomtupendeza, na ibada inampendeza Mungu pale kila kipengele kinapokuwa kinafanywa kadri Mungu alivyoagiza kifanyike. Bwana wabariki na wajaliwe kuelewa katika jina la Yesu Kristo, amina.